Huwa mnapenda kufanya hii tabia huwa mko nayo ni mama. Sikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama hupenda kukaa kwa ploti wakapiga story pale. Sasa kuna mwingine alikuwa akiketi na wale wamama wenzake. Wanasema, "Ah, bwanangu yanipenda mimi. Yanipenda sana. Bwanangu yanipenda vizuri sana. Pesa ananiachia, kila kitu ananunua pale kwa nyumba. Tukitaka kwenda dukani tunaenda sote." Anaongea kwa mama wenzake wale watu. Akitaka kwenda sokoni hata hataki aende peke yake, anasema tuende sote, anaongea tu. Akaongea, hii ni story ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaongea akaongea, wale mama wenzake wakamwangalia. Wengine hata wakacheka, hey, hey, akafikiria wana raha. Hey, wanasema ah, ni kweli. Mwingine hata wake hampendi, anasema hata mimi pia wangu ananipenda lakini hampendi. Pia ananipenda, akasema hivyo. We, baada ya muda tu kuisha hata hakumaliza hata miezi 3. Mambo yalibadilishwa, upendo ulibadilishwa. Kaangalia juu. Haya, hakuna upendo, hakuna kwenda dukani tena, hakuna kwenda sokoni tena, hakuna kuachiwa pesa tena, anatoa shilingi 50 tena jioni anaulizwa change. Ile change iko wapi? Na umeachiwa 50 na uko na watoto, jioni anakuuliza change, hakuna makofi. Pendo ukabadilishwa kwa sababu ya kuongea siri za ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona haya mambo msiyachukulie kawaida. Ulimwengu huu unaoona unakontroliwa na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia ulimwengu na macho mawili, macho haya.